Hii ni ToTV na mimi ni SALOMEMLAY. Mtoto ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18. Tafsiri hii imetokana na mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto, mkataba wa Afrika kuhusu haki na ustawi wa mtoto. Watoto wana haki za kipekee kwa sababu umri wao mdogo na hali ya utegemezi vinaweza kuwafanya wadhulumiwe au kutendewa vitendo vibaya. Watoto wote wana haki sawa bila kujali jinsia, rangi, kabila, dini, hadhi au hali ya afya. Umoja wa Mataifa, serikali, wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wana wajibu wa kuhakikisha watoto wanapatiwa haki zao. Mojawapo ya haki ambazo mtoto anatakiwa kupata ni haki ya kuishi pamoja na haki ya kusoma. Shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, SMAUJATA, ni kampeni ya upingaji wa vitendo vya ukatili katika jamii ya Watanzania. Kwa siku ya leo, SMAUJATA wametembelea mtaa wa Mpamaa na kauli mbiu inayosema serikali imejenga madarasa, imeajiri walimu, usimuoe, usimuozeshe, usimtumikishe, mwache asome, elimu ni haki yake. Viongozi waliotoka SMAUJATA walikuwa na haya ya kusema.
Lakini nitarudia tena, naitwa Salim Dewji, mimi ni mwalimu lakini pia ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Dodoma mjini. Sisi ni SMAUJATA, ni vizuri mkatufahamu sisi ni wakina nani. SMAUJATA maana yake ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Hawa watu wako chini ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia pamoja na Wanawake na Makundi Maalum. Kama mnafahamu, serikali peke yake haiwezi kupambana na mambo mengi ya ukatili yanayoendelea nchini. Kwa namna hiyo basi, ikaona ni bora ishirikiane na SMAUJATA na kampeni adhimu kwa ajili ya kutokomeza mambo yote ya ukatili nchini. Na sisi leo tukawa tumeungana kwenye ziara hii ambayo ilikuwa iendeshwe na inaendeshwa sasa hivi ili tuweze kutoa neno ambalo kwa moja kwa moja litawafikia wananchi kuhusu mambo ya ukatili. Ukatili umekuwa umetamalaki sana nchini hapa, na ukatili huu umekuwa na athari kubwa. Umekuwa na athari kwa wanawake, umekuwa na athari kwa watoto, umekuwa na athari kwa wazee, umekuwa na athari kwa vijana. Kwa namna hiyo basi hatuwezi kukaa kimya, lazima tupaze sauti zetu, lazima tuongeze sauti zetu ili kukomesha na kutokomeza kabisa ukatili usiendelee kutokea hapa nchini. Watu wengi wameathirika na mambo ya ukatili, takwimu ni nyingi zinaonesha, na kila siku ukifumbua chombo chako cha habari, kama sio redio, kama sio TV, basi utasikia kuna tukio linaendelea nchini ambalo linahusu mambo ya ukatili. Huyu kapigwa, huyu kachomwa moto, huyu kalawitiwa, huyu kafanyiwa kitendo kibaya cha ukatili. Kwa namna hiyo basi, na sisi hatuwezi kulala wala hatuwezi kupoa mpaka jamii itakapokuwa salama. Mimi hapa nitazungumza mambo mawili ambayo ni ya msingi sana. Jambo la kwanza nitazungumza kuhusu ukatili wa watoto, lakini la pili nitaitambulisha mada ambayo ni muhimu sana ya leo na jambo ambalo la msingi lililotufanya pia na sisi tuungane kwenye ziara hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wamemaliza darasa la 7 2022 moja kwa moja wanakwenda kidato cha kwanza 2023. Jumatatu, wazazi wangu pamoja na wananchi, watoto wote wanakwenda shule, watoto wote wanaanza shule. Sisi tuko kwenye kampeni hiyo na tutaieleza kwa kirefu. Nikianza na hili swala la watoto, ndugu zangu, wazazi wenzangu pamoja na wananchi, watoto wetu hawa wamekuwa wakifanyiwa matukio mbalimbali ya kikatili, na matukio haya yamekuwa na athari kubwa mno kwao, na wengine wamekuwa wakiathirika mno kisaikolojia Na hata kuyaharibu maisha yao kwa sababu ya ukatili mbalimbali. Watoto wamekuwa wakibakwa, na matukio haya ya ubakaji na ulawiti, bahati mbaya sana, takwimu zinatuambia 60% ya matukio haya yanafanyika majumbani mwetu. Maana yake ni kwamba wazazi tumeacha jukumu letu la kulea, wazazi tumesahau jukumu letu la kumlinda mtoto. Hatimaye watoto hawa wamekuwa wanalawitiwa, wamekuwa wanabakwa, wamekuwa wakifanyiwa matukio mengi ya kikatili. Ndugu zangu, nawaombeni sana haya matukio yakome.
Kwa hiyo tutapitisha kidogo kwenye sheria tatu ambazo zinawaathiri watoto kwenye ukatili. Sheria ya watoto, sheria ya kwanza. Sheria ya pili ni sheria ya ndoa, ambapo watu wengi au wazazi wengi wamekuwa wakiwaoza watoto wao chini ya miaka ambayo inatakiwa kuozwa kisheria. Lakini sheria ya tatu ni sheria ya kazi na mahusiano, sheria ya ajira na mahusiano kazini, ambapo sasa watu wengi wamekuwa wakiwaajiri au kuwapeleka watoto wakafanye kazi mbalimbali, iwe Dar es Salaam au maeneo mbalimbali nje ya nchi, na wakisema kwamba labda au kwa makusudi au wakisema hawajui sheria. Sisi katika sheria tunaamini kutokujua sheria hakuna excuse. Hicho ni kigogo. Tunasema ignorantia juris non excusat. Kwa hiyo sasa mtoto ni nani? Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 inasema mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya miaka 18. Kwa hiyo mtu yoyote aliye chini ya miaka 18 huyo ni mtoto. Kwa hiyo upaswi kumuoza, upaswi kumwajiri akafanye kazi katika mazingira yoyote. Sheria ya mtoto pia imetoa haki na wajibu kwamba mzazi anao wajibu mbalimbali. Ukisoma kifungu cha 8 cha sheria ya mtoto imetoa wajibu kwamba haki ya mtoto, moja ya haki ya mtoto pale ni kupata elimu, ambayo sasa wazazi wengi sasa hivi wamekuwa wakiikeuka. Hiyo ni kosa kisheria. Kwa hiyo sasa mtoto anapaswa apate elimu. Na wasisitiza ndugu zangu wazazi, mtoto aliyefaulu kwenda kidato cha kwanza inabidi apate elimu. Hiyo ni haki yake ya kimsingi. Lakini pia ukisoma kifungu cha 9 cha sheria ya mtoto inasema ni jukumu la wazazi kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wowote ule. Kwa hiyo sasa mzazi unaposema huyu mtoto kwamba kafaulu akae tu nyumbani akafanye kazi akaolewe, hilo ni kosa kisheria na utahukumiwa. Kwa hiyo niko hapa kuwakumbusha tena, mtoto wako yuko chini ya miaka 18 afaulu, tunakuomba tafadhali mpeleke shule akasome. Lakini pia hiyo ni sheria ya mtoto. Sheria ya mtoto pia imekataza mtoto kufanya kazi. Mtoto hapaswi kufanya kazi. Lakini pia mtoto hapaswi kufosiwa kufanya kazi. Kwa hiyo mtu yeyote atakaye force mtoto kufanya kazi, atakaye muoza mtoto ni makosa kisheria. Hiyo ni sheria ya mtoto. Kwa hiyo nimewabrush kidogo kwamba mtoto ni mtu yeyote aliye chini ya miaka 18. Sheria ya ndoa, hapa ndio kwenye changamoto sasa. Mabinti wengi wamekuwa wakiozwa. Kamaliza la saba naambiwa wewe jifelishe, tunataka tukuoze upate hela, upate ng'ombe. Au jifelishe ukafanye kazi za ndani. Au mtoto wa kiume jifelishe ukafanye kazi Dar es Salaam. Huyu mtoto kama yuko chini ya miaka 18 unamwambia ajifelishe. Hiyo ni makosa kisheria.
Naitwa MALICKMASOUD, ni makamu mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Dodoma. Kama ambavyo amekwisha kusema mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, lakini ndugu mgeni rasmi ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya, gavana, lakini afisa mtendaji wetu wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa wetu wa Mpamaa, kamati ya siasa ya kata ya tawi ya Mpamaa, na mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Sasa si tu kwa watoto, lakini pia hata kwa kina mama, lakini pia hata kwa kina baba wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu. Kwa hiyo Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Ustawi na Makundi Maalum ambayo iko chini ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima imeanzisha kampeni hii mahususi tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka jana, imezinduliwa rasmi pale Nyerere Square ya kitaifa na Mheshimiwa Dorothy mwenyewe Gwajima. Lengo na makusudio ni kuitambulisha kampeni hii, kuwapa fursa Watanzania wote kuweza kupaza sauti zao Juu ya ukatili wote unaotendeka nchini. Ni jambo la kawaida leo hii watu wanakuwa malezi ambayo wazazi wetu nyinyi mnafahamu. Jamii imekuwa ni kila mtu na mwanae. Jamii tena watoto si ya mtoto wake. Jamii imekuwa na mtoto wake, si ya jamii yote. Mtoto anakuwa anaangaliwa na mtu na mzazi wake, na mzazi mwenyewe ameshindwa kuwajibika moja kwa moja kwa mtoto, kiasi kwamba kinapelekea ukatili kama huu. Amekwisha kusema hapa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Dodoma mjini, mwaka 2022 watoto 202 wilaya ya Dodoma mjini wameshindwa kuripoti kidato cha kwanza. Ukiuliza sababu unaambia kwamba hatuna madaftari. Ukiuliza sababu wanakwambia hatuna sare za shule. Tumekuja pia na kampeni hii, mbali na kuhamasisha wanafunzi wote kuingia kidato cha kwanza 2023, lakini pia tunatoa wito, kama una mtoto wako unahisi kwamba ni muhitaji, tarehe 9 Jumatatu atashinda kufika shuleni kwa sababu hana vitu muhimu, basi tuonane mara moja. Mwenyekiti wangu wa wilaya ametaja namba yake hapo, mpigie simu mara moja. Tutakuunganisha na wadau ambao wapo tayari kusaidia watoto wote ambao wanaonekana wana changamoto ya kwenda shuleni kwa sababu tu hana madaftari, hana viatu, hana sare za shule. Kwa kampeni yetu ya SMAUJATA inasema Mheshimiwa Rais amejenga madarasa, Mheshimiwa Rais ameajiri walimu. Usimuozeshe, usimuoe, usimwajiri, mwache asome, elimu ni haki yake. Kampeni yetu inasema Mheshimiwa Rais amejenga madarasa, na mmesikia juzi takwimu, madarasa 80,000 yamejengwa na Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu ulioisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amejenga madarasa, ameajiri walimu. Usimuoe, nikimaanisha kina kaka, kina baba, babu zangu, tusiwaoe mabinti waliofaulu kidato cha kwanza 2023 na kuendelea pia. Usimuoze kijana wako amefaulu, unataka kumtafutia mchumba aoe, hapana. Usimwajiri, amezungumza vizuri sana, mwache asome, elimu ni haki yake.
Mpamaa safi.
Safi.
Mimi kwa majina naitwa ISAACSONGORO. Nimekuja kwa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini nafikiri baadhi ya watu ambao tunafahamiana, mimi ni afisa tarafa Hombolo. Kwa hiyo niwape salamu kwanza za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kupata udhuru kutokuja huku, maana ilikuwa hii hadhira hii ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo alipata udhuru akiwa pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kwa hiyo niwafikishie salamu zao kwanza. Baada ya hapo, mimi nafikiri sitakuwa na mengi sana kwa sababu mengi wameyazungumza hapa wataalamu, tena wamezungumza vizuri kwa kina kabisa, mpaka hata na mimi wamenifilisi. Lakini kabla ya yote niseme tu kwamba niwashukuru wananchi wa Mpamaa kwa kuweza kuhudhuria hapa na kutusubiri hapa, kwa sababu ni kweli ni watu mnaonyesha mna hekima nzito, mna hekima kubwa, ni tofauti na sehemu zingine mbalimbali. Maana mimi wanakwenda kwenye mikutano mingi, unaangalia watu wa huku wakoje, wa huku wakoje. Kikweli niwapongeze kwa hilo. Lakini pia mwenyekiti, nikupongeze kwa kukaa na hadhira nzuri namna hii. Mimi kwa kweli nakupongeza sana, na viongozi wa chama na viongozi wengine waliohudhuria hapa niwapongeze kwa kuwa na utaratibu, kwa kuwa na nidhamu kama watu wa hapa. Kikweli nawapongeza sana, nawapongeza sana, nawapongeza sana. Muendelee hivyo hivyo, mtakuwa mnapata mambo mengi sana. Halafu kitu kingine kwa hapa Mpamaa, mimi sikuwa nimefika muda mrefu. Nakumbuka nilifika kipindi cha kwenye kupima pima kule, kuna mambo fulani yalikuwa yamekwama kwama kidogo, sijafika tena. Nimefika hapa naona ni mtaa mzuri kweli kweli.
Yaani watu ambao mnakaa maeneo mazuri mno, kwanza masafi, pazuri, mpaka tumekuja tunapotea majumba mazuri, yani safi sana. Mimi niwapongeze kwa hilo sana. Mnakaa sehemu nzuri sana. Baada ya kusema hayo, niwaambie wananchi wenzangu, hapa yameongelewa mambo mengi sana, mambo mengi makubwa na mazito, na wataalamu wamefafanua kwa kina kabisa. Na mimi naomba tukubali tukatae. Mtoto, tukisema mtoto haki ya kwanza ni shule, ya pili ni shule, na ya tatu ni shule. Kwa hiyo wewe ukiuliza mtoto sema shule kwanza, mtoto shule kwanza, mtoto shule kwanza. Ni kwa jinsi ninavyosikiliza wataalamu wanavyochambua. Yaani na maana yote wakakichambua inalenga kwanza mtoto shule, mtoto shule kwanza, mtoto shule kwanza. Na ukiangalia kwa maana moja au nyingine ndio usahihi zaidi, kwa sababu tunahitaji kuwarithisha hiki tulichorithishwa na wazazi wetu. Hili taifa linahitaji tuwarithishe watu ambao watakuwa kama sisi tulivyorithishwa. Mpaka sisi tumefika hapa, unajua tumerithishwa na wazee waliokuwa makini. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwarithishe watoto watakao kuwa makini, kwa kuepuka haya hapa ambao wameyazungumza wataalamu wetu. Nafikiri wameongea mambo mengi sana. Kwa mzazi muelewa, nafikiri tumeelewa, na kwa wazazi nyinyi kiukweli nafahamu kabisa mmeelewa kwa 100%. Mimi sitaki kuyarudia yale ambayo wamezungumza hawa, kwa sababu ndio hayo ambayo ningeongea. Kwa hiyo sitaki kuyaongea tena, isipokuwa tu nataka nisisitize. Kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza, aliwahi kuniambia akasema hivi, unapokuwa umefuga mbwa wawili, mmoja ukamwacha akawa anazurura tu mtaani anakula kula ovyo na nini, lakini mwingine yule unamlisha bandani hatoki, yaani anatoka kwa utaratibu maalum. Yupi ambaye atakuwa mkali? Yule wa bandani au huyu ambaye anazurura ovyo? Yupi ambaye atakuwa anaweza kusikia, huyu wa bandani au huyu anayezurura ovyo? Ehe, kama atakuwa ni wa bandani sasa, hata mtoto haachiwi kuzurura ovyo bila sababu za msingi. Kwamba mtoto alikwenda kwa shangazi yake, yuko kule kwenye hili likizo, amekwenda kukaa kwa shangazi yake huu mwezi wa pili, au amefunga shule kaenda kwa shangazi yake, anatafuta nini? Na wewe ndio mzazi wake. Maadili ya kwa shangazi na maadili ya kwako ni vitu viwili tofauti, lazima mfahamu. Nyumba yangu mimi na nyumba yako wewe ni vitu viwili tofauti. Kenya na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Kuna sheria zao na sisi tuna sheria zetu. Kwa hiyo unaweza ukamleta mtoto wako kwangu, lakini sheria za pale kwangu si tunalewa tu, lakini kwako kule alikuwa halewi, automatically atajifunza kulewa. Sasa mimi nawasihi tu wazazi kwamba mtoto kaa naye wewe. Kama mtoto anakwenda likizo, basi na wewe unaweza kumpeleka wiki moja na wiki mbili ukarudi naye, lakini ukimwachia kule kwa shangazi, kwa mjomba, kwa dada, kwa kaka, kwa binamu, si kwa nani, kwa rafiki yako akaenda kukaa kule, basi tayari kuna vitu ambavyo atakuja navyo vingine ambavyo ni tofauti na ulivyokuwa umemlea navyo wewe. Au mtoto tangu asubuhi anaondoka, wewe hujui yuko wapi, anarudi saa 12, humuulizi ulikuwa wapi na ulikwenda kufanya nini, nani aliyekuruhusu kwenda, haulizwi hicho kitu. Nilikuwa nasoma habari kwenye mtandao, ilikuwa nafikiri sio ni Iringa, sio ni wapi, kuna binti mmoja ameweza form 4, alikuwa yuko form 4 akakutwa amebakwa mpaka amefariki. Lakini mzee alipouliza akasema mimi huyu alishanishinda, nikimwambia kae nyumbani hakai. Lakini huwezi kuanza kumwambia mtoto kaa nyumbani akiwa ameshafika mpaka form 4, wakati tangu mdogo unaye unamwachia na zurura kama kuku wa kienyeji. Naomba kama unamtuma dukani hakikisha umemtuma dukani, lakini pale dukani unapomtuma ile distance ya kwenda dukani na kurudi, unajua kabisa hapa anatumia muda gani kwenda dukani, atakuwa amerudi muda gani. Lakini ukimtuma dukani ukaona saa nzima imepita na dukani ni hapo na hakuja rudi baada ya saa, wala umuulizi kwa nini ulichelewa, kwa nini, ujue kuna sehemu utakuwa umekosea.
Kwa hiyo mtoto anaangaliwa namna hiyo, usimwache akazurura hovyo. Kuzurura hovyo ndio kunatokea matokeo hayo. Kuna watu ukiachana wanasema mtoto asilale na mjomba, asilale na shangazi, asilale si na nani, lakini huyu aliyowabaka hapo watoto ni kijana wa mtaani tu ambaye ndio humu tunamowatuma, tunaenda pale, mtoto anazurura, anacheza mpira kule, unaenda pale mpira unamkuta na mpirani hayupo, hujui yuko wapi. Lakini ukitaka mtoto wako awe smart, hakikisha hauna mfumo wa mtoto kuzurura ovyo. Sisi tunaelewana jamani? Ninawaombeni sana. Hapo ndipo mtoto anapoanza kuharibika. Hapa kiongozi hapa alisema samaki mkunje
Angali mbichi.
angali mbichi. Kwa hiyo hawa watoto tuwakunje angali wabichi wakiwa bado wadogo. Atakuelewa kabisa. Ukisema hivi atasema ni hivyo, ukisema hivi atasema ni hivyo hivyo. Lakini akishakuwa ndo kaanza kumwambia hawezi kubali. Sasa yule dada alikuwa anaambiwa na mzazi wake usiende huko, lakini unamwambia ameshafika form 4 atakusikia. Kabakwa mpaka amefariki. Ilikuwa ni siku ya Christmas. Kwa hiyo niwaombeni sana hawa watoto tuangalie angali bado wadogo.
Safi.
Basi mimi nadhani napenda kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru wageni wetu kwa ujio mzuri. Naamini tumepata kitu na pia tumefarijika, maana tunapofikiwa na wageni tunajisikia furaha pia. Maana ukiangalia mtaa wetu ulikuwa unaonekana ni mtaa ambao uko nyuma sana, lakini pia kwa sasa tunapoona wageni wanakuja tofauti tofauti tunajua kabisa kumbe na sisi tumo. Lakini mwanzoni ilikuwa inatuia ngumu sana. Tunasema kwa nini tukiandika hata barua, jamani tunahitaji kuonana hata na mkuu wa wilaya na nani na nani na nani, inakuwa ni changamoto. Lakini naamini 2023 ni mwanzo mzuri. Naamini kwa kadri siku zinavyoenda mpaka kufika mwezi wa 12 tutakuwa na ugeni wa kutosha. Mpamaa oye! Mpamaa safi. Pia niwashukuru wananchi kwa kujitoa kwenu. Nadhani wengine tulikuwa hapa tangu saa 8 mpaka muda ule umefika wageni, tumevumilia, tumepigwa na jua hapa, lakini imeonyesha uvumilivu na utulivu na hatimaye tumemaliza mkutano wetu. Basi niwatakie jioni njema na airisha mkutano wetu rasmi mpaka wakati mwingine. Karibuni sana pia wageni wakati mwingine. Asanteni.
SMAUJATA ni kampeni iliyopo chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ikiwa imejikita zaidi katika upingaji wa vitendo vya ukatili katika jamii ya Watanzania. Kampeni hii ilizinduliwa kata ya Mkonze, shule ya msingi Michese, ila leo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2023 ndio rasmi imezinduliwa katika kata ya Miyuji jijini Dodoma. Kutoka Dodoma, mimi ni SALOMEMLAY. Hello, naitwa SALOMEMLAY kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.